Kamanda wa zamani wa jeshi la Urusi ambaye aliibua wasiwasi kuhusu vifo vingi vya wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine amezuiliwa kwa tuhuma za ulaghai mkubwa. Wakili wake alinukuliwa na shirika la habari la TASS akisema jenerali huyo alikanusha madai yote. Jenerali Popov alifutwa kazi kama kamanda wa jeshi la 58 mwaka jana baada ya kudai hadharani vifo vya watu wengi na majeraha kati ya wanajeshi wa Urusi na ukosefu wa msaada wa mizinga. Rais wa Urusi Vladimir Putin alizindua uvamizi dhidi ya Ukraine mnamo Februari 2022. Siku ya Jumanne, mashirika ya habari ya TASS na RIA Novosti wa Urusi yalitaja vyanzo vikisema kwamba Jenerali Popov alishukiwa kwa udanganyifu mkubwa na kesi yake itasimamiwa na mahakama ya kijeshi ya 235.